Every part of Kenya deserves to live in peace. We want to send an alarm that Wamunyoro wants to develop the Mungiki culture back into Central Province, and we shall not allow him. We cannot allow him to terrorize our fellow citizens. We are aware that nowadays he goes around all the major towns in Murang'a, Nyeri, Kiambu, and threatens business people that if they don't give him money, he sends goons during demonstrations. Na ndio maana mliona juzi wakati kulikuwa na maandamano ile ya maneno ya mafuta, walikuwa wanavunja maduka ya wale ambao wamekataa kupatia Wamunyoro pesa. Mimi ningependa nimwambie wewe Wamunyoro, sikia na usikie vizuri. Kama vile Michuki alimalizana na Mungiki, hata wewe hiyo tabia yako hautaruhusiwa. Hiyo tabia ambayo unataka kuleta ya kwamba wale ambao wanakataa maneno yako, kama yule mama anaitwa Rachel anauliwa ati kwa sababu ameweka picha ya Rais Ruto na amekataa hiyo siasa yako ya kugawanya Wakenya. Huyo mtu ashindwe asishindwe, ashikwe asishikwe. Unajua, ukisikia kiongozi anaanza tabia ya kuita wengine ati anasema huyu ni msaliti kwa sababu amekataa maneno yangu, anaambia viongozi ati wasiongee wale wamekataa kumuunga mkono, anaenda kwa wanabiashara na kuitisha pesa kwa lazima. Usipopatia yeye na chama yake hiyo ya wenda wazimu, usipowapatia pesa anatuma goons wanavunja wakati wa maendeleo. Tunataka tumwambie wewe, chuma yako iko motoni, utakutana na mkono mrefu wa sheria. Hiyo tabia yako ya kutisha Wakenya wengine, tunataka Kenya ambayo iko huru. Zunguka Kenya mzima kama wewe ni mwanaume. Mambo ya kuzunguka hapo kwa boma yako peke yake ukijifanya ni kama kuna kitu yote unajua, tunakuambia ushindwe. Ashindwe asishindwe.
Hebu wapi nione two term, two term, two term, two term. Mimi nikisema Innocent Mugabe mnasema bunge tena. Innocent Mugabe aendelee asiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wakabila washindwe wasishindwe? Waende wasiende? Hebu muoneshe Weta kwamba mko two term, two term, two term, two term. Shetani afanye namna gani? Wamama Likuyani watafaulu ama watafaulu?
Pale mbeleni Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni jamaa wa kiburi, ambaye alikuwa ni jamaa wa kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila, ambaye alikuwa amesema kwamba nyinyi watu wa Western na wengineo ambao hamkuwa mmepigia kura nyingi serikali ambayo iliyopo, msipewe maendeleo ati kwa sababu hamna shares katika serikali. Mimi mwenyewe nikiwa na hawa viongozi wengine nikaleta mswada bungeni, nikasema hauwezi kuendelea kuwa naibu wa Kenya, naibu wa rais katika Jamhuri ya Kenya kama unabagua Wakenya kwa misingi ya ukabila wao. Jamaa tukampeleka nyumbani. Nimekuja leo niwaulize nyinyi watu wa Magharibi, inawezekanaje wakati alikuwa naibu wa rais hakutembea hapa kwenu akafanya hata mradi moja wa maendeleo? Wakati alikuwa naibu wa rais alikuwa anasema nyinyi msiandikwe katika serikali, alikuwa anasema nyinyi msipewe maendeleo. Sasa wakati ametoka nje ameshikana na viongozi wengine wenu hapa, ati anatembea huku kwenu. Wakati alikuwa ndani anawanyima, sasa ako nje anakuja hapa anaanza kuwaita mashemeji. Akwende ama asikwende? Mtu wakati ako kwa serikali, niseme nisiseme, huyo si ndio wakati anafaa kusaidia wananchi? Yeye wakati alikuwa ndani alisema nyinyi hamna maana. Sasa mimi nashangaa itawezekanaje hata viongozi wengine katika Senate walipiga kura wakasema huyu ni mkabila aende nyumbani. Sasa wameshikana na yeye. Ni jambo gani imefanyika? He has not even issued a public apology kwa kubagua Wakenya wengine, alafu anatembea hapa ati nyinyi ni makazin, ati nyinyi ni mashemeji. Mwambieni hatuwezi kudanganywa, watu wa Western tunaionea 18. Kweli si kweli?
There are people ambao tunawaita political scavengers. 2020 wakati kulikuwa kuna COVID, bei ya mafuta ilipanda, tulikuwa tunanunua mafuta na geleni, lakini hawakufanyia maandamano Uhuru Kenyatta. Si ni kweli ama naongea uongo?
Wakati kulikuwa kuna vita kati ya Russia na Ukraine, Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano. Lakini wanamfanyia William Ruto ijapokuwa wanajua kabisa sababu bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Si ndio jamani? Na sisi tunawaambia njia ya uongo ni fupi. Itawashika tu karibuni. Karibuni vita vitaisha Iran. Mafuta yatashuka. Mtawaambia watu nini? Nitomoe ama niseme? Nitoboe ama nisitoboe? So tunataka kuambia wale political scavengers, kina Rigathi Gachagua, tafuteni kitu ingine ya kuongea, acheni na mafuta, kwa sababu mnajua mafuta yamepanda kwa sababu gani. Na nyinyi hamwezani na William Ruto, my friend. William Ruto ako na Weta, ako na Fernandes Barasa, ako na Innocent Mugabe, ako na Aaron Cheruiyot, ako na Farouk Kibet, ako na Bwire, ako na Mutuse. Watawezana kweli hawa? Watawezana?
Watulize boli. Wale hawana maono, hawana mpango, hawana form. Sisi tutahakikisha mambo imeenda sawa sawa. Na nataka kushukuru wale ambao wamesimamia maneno ya matatu na maneno ya taksi kwa sababu ya kukuja pamoja ili tuweze kutatua, na watu ya bodaboda, ili tuweze kutatua shida ambayo tuko nayo ya mafuta nchi mzima na the whole world. Tunaomba ya kwamba tuwe pamoja, na tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu kupitia ile G2G nchi jirani hazina mafuta, lakini sisi angalau tuko na mafuta. Tunaomba ya kwamba tushirikiane, tukae pamoja, tuishi pamoja, tusiwe watu wa chuki, tusiwe watu wa kutenganishwa na maneno ya na chuki, tusiwe tunatenganishwa na maneno ya kijinsia, tusitenganishwe na maneno mengine. Nyinyi tumekubali tushirikiane. Mtampatia William Ruto two term. Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Na ukiangalia kushoto ya Mheshimiwa Ruto ako namba 3 pale, Mheshimiwa Wetangula ako hapa na sisi. Watu wako nje wanatafuta hiyo serikali ambayo sisi tumeishika mkononi. Mtakubali hiyo kweli? Mtakubali serikali iondoke kwa mkono yetu? We are not saying, we are saying we cannot allow wewe uko nje uje kututoa ndani ya serikali. Mheshimiwa Wetangula, kaa ngumu. Sisi tuko nyuma yetu na hao wanaume wako nyuma yetu. Tushikane mkono, tusukume gurudumu ya kwenda mbele. Watu wa Mulembe, hatuwezi kubali wale wenzetu walivuna tayari.
William Samoei Ruto. Wangapi wanasema nitembee na William Samoei Ruto? Huyu William Samoei Ruto tunampatia two term, hatumpatii? Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Two term ya William Samoei Ruto. Tutampatia. Tutampatia. Na leo pia yeye amehakikisha kwamba kikundi chetu cha ATM ambao ni ndugu zetu wa Anyore, Tiriki na Maragoli, katika hiyo welfare yao, mradi wao leo utaweza kufaulu. Si utafaulu?